Mnamo tarehe 25 mwezi wa 9 yalifanyika mashindano ya Ngorongoro Marathon yaliyofanyika katika mji mdogo wa Karatu. Mashindano hayo yaliandaliwa na mwandaaji anayejulikana kwa jina la Meta Petro. Hayo mashindano yalikuwa kwenye categories tatu: kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21. Ndugu waandishi wa habari, mashindano hayo licha ya kufanyika kwa ufanisi mkubwa katika wilaya ya Ngorongoro, kinachosikitisha ni kwamba yale mashindano yalitangazwa na mwandaaji kwamba zitatoka zawadi kulingana na alivyokuwa ameziandaa. Na hayo mashindano mgeni rasmi alikuwa ni mkuu wa wilaya wa Karatu na alikuwepo rais wa chama cha riadha Tanzania, ambao ndio walikuwa wageni mahususi kwenye mashindano hayo. Cha kusikitisha ni kwamba wale washindani waliofanya vizuri kwenye yale mashindano hawakuambulia hata shilingi 10 licha ya kuahidiwa zawadi na zilizokuwa zimetangazwa kwenye vyombo vya habari na kwenye majarida mbalimbali kwamba kutatolewa na zawadi fulani fulani. Huyo mwandaaji hajalipa hata shilingi 10 toka hayo mashindano yalivyofanyika, na huyo mwandaaji amekuwa hapokei simu za wachezaji ambao walishinda, ambao wanadai hizo fedha, na akathubutu kutoa cheki ambazo tunasema ni cheki feki, kwa sababu kwanza hizo cheki zilikuwa hazina majina ya watu walioshinda. Wachezaji wakaenda mpaka kwenye benki ambazo walikuwa wameandikiwa hizo cheki kwamba ripoti wakachukue pesa tarehe 27. Wakafika wakaambiwa kwamba hiyo akaunti haina pesa. Tukajaribu kumtafuta mwandaaji wa mashindano hayo ili kutoa ukweli kwamba hizo cheki zilikuwa ni feki kwa sababu zilikuwa kwenye akaunti yake kulikuwa hakuna pesa. Alisema ni kweli kulikuwa hakuna pesa, lakini anafanya mpango wa kulipa kwa sababu kwa sasa hana hela.
Kimbia Ngorongoro Marathon tarehe 29 mwezi wa tarehe 25 mwezi wa 9 nilifanikiwa kuwa mshindi wa kwanza. Yaani tumejiandikisha vizuri, tunafika pale, tunashinda, tunapewa cheki feki. Alafu rais wetu wa chama cha riadha pia alikuwepo pale, yeye ndo aliyotukabidhi zile cheki. Alafu baada ya tulikimbia, ilikuwa Jumapili, Jumamosi tukaambiwa Jumanne twende Exim benki kwa ajili ya kuchukua pesa. Tumeenda pale tukakosa zile pesa, tukaambiwa hii akaunti haina pesa, labda mpigieni Mzee Meta. Mzee Meta akawa anasema kwamba atalipa hela, lakini matokeo ya siku mpaka leo hajatupa pesa zetu. Lakini tunasikitika sana, yani wachezaji wana treni kwa muda mrefu, alafu mbio zinakuwa chache zinalipa, zingine mbio nyingi hazilipi. Unaona, mtu ana treni kuanzia asubuhi mpaka jioni, mchana nini, hajua. Yani kuna wengine ambao wameajiriwa wana kazi, lakini asilimia kubwa ya wachezaji wetu wa Tanzania hawajaajiriwa, iko ndo wanafanya kama ndo kipato chao. Sasa waandaji kama hawa, sisi tunaomba kama serikali wachukue hatua, na pia chama cha riadha waingilia kati kusaidia wachezaji ambao chipukizi. Kama wazee wetu washakimbia na yeye anajua uchungu wa riadha, alafu mwisho wa siku anakuja kumwangusha mchezaji mdogo, huyo mtoto atakata tamaa kuendelea, naambia atasema bora nifanye tu kazi zingine.
Malalamiko ya wachezaji ni ya kweli na waandaaji wa Ngorongoro Marathon kwa kweli hawakuwatendea haki wanariadha wetu, lakini sisi kama chama tulichukua hatua, na baada ya kuchukua hatua tulijulisha shirikisho la riadha, na shirikisho la riadha Tanzania lilichukua hatua pia ya kuandikia mwandaaji barua, na jana tumepokea barua rasmi kutoka kwa kopi. Mimi nimepewa kopi kama chama cha riadha mkoa. Amewajibu mwandaaji Bwana Meta Sport Promotion, amewajibu wa RT, na kopi ametupa sisi mkoa akijicommit kwamba siku ya tarehe 4 na 5 atalipa prize ya wanariadha wote ambao hawakupata zawadi zao kwenye mbio za Ngorongoro Marathon. Kwa hiyo hilo ndilo nilitaka leo pia niwajulishe wanariadha kwamba Bwana Meta Petro ameshatujulisha kwamba siku ya tarehe 4 na 5 atawalipa wanariadha wote. Kwa hiyo na katika barua yake pia nakala ameipeleka Baraza la Michezo. Kwa hiyo naamini kwamba tunasubiri hiyo siku ya tarehe 4 na 5 ambapo ameahidi kwenye barua yake. Baada ya hapo asipotekeleza hilo, naamini shirikisho la riadha na sisi chama cha riadha mkoa tutachukua hatua zingine za kisheria. Kwamba sisi kama chama cha riadha kwetu sisi hili ni funzo. Na kuanzia sasa naamini kwamba waandaaji wote ambao wataandaa mbio ndani ya mkoa wetu Arusha, zawadi sisi kama chama cha riadha watatukabidhi zawadi kabla wachezaji hawajakimbia.